Ubinadamu ulijaribiwa katika enzi na baadhi ya walioishi kupitia mateso walisimulia na kuacha kumbukumbu ambazo zinautisha ulimwengu kurudi katika enzi hizo. Ingawaje unyanyasaji na mateso ya kila aina yanaendelea kushuhudiwa katika sehemu mbalimbali duniani, kusahau historia ya ukatili waliopitia mababu zetu ni jambo lisiloweza kusameheka. Jina langu ni Nuhu Suleiman.
So I'm gonna stand up, take my people with me. Together we are going to a brand new home. Far across the river, can you hear freedom calling? Calling me to answer, gonna keep on keeping on.
Kufikia wakati utumwa ulipopigwa marufuku, maelfu ya watu weusi walikuwa wamenyanyaswa na hata kuuawa katika sehemu mbalimbali za dunia.
And I know what's around the bend might be hard to face, 'cause I am alone.
Moses Roper, mtu mweusi ambaye alizaliwa katika utumwa huko North Carolina na mwisho alitoroka utumwa mnamo mwaka 1835, alisimulia mateso aliyoyapitia katika simulizi ya Narrative of the Adventures and Escape of Moses Roper from American Slavery. Mashine iliyotumika kufunga pamba ikawa kifaa cha kutoa adhabu, wakati Roper ambaye alifanya majaribio mengi kutoroka katika shamba la South Carolina, ambaye alijitahidi kuokoa maisha yake kutokana na adhabu kali walizokuwa wakipatiwa. Zipo adhabu kadha ambazo babu zetu walipatiwa kutokana na mambo kadha wa kadha, na hii ilitumika dhidi ya Waafrika waliohusika katika ghasia za uasi kutoka karne ya 16 hadi 19. Lakini pia ziko maski aina mbalimbali zilitumika dhidi ya Waafrika waliotekwa ambao walijaribu kutoroka utumwa wao. Katika makala kuhusu Waafrika waliotoroka nchini Brazil, Bwana Bellel alibainisha kuwa maski zilitumika kwa mateso zaidi kwa wale waliokamatwa, na hii iliwapelekea watumwa wengi kupoteza matumaini yote ya kukimbia tena. Hawakufikiri chochote isipokuwa kujiua. Walijiua kwa sumu na kumeza kiasi kikubwa cha pombe kali ili waweze kupoteza maisha na kuepuka mateso hayo makali. Biashara ya utumwa ya kimataifa ilisafirishwa ama kufanyika kati ya Waafrika milioni 10 mpaka milioni 12 watumwa kuvuka bahari ya Atlantic hadi Amerika kutoka karne ya 16 mpaka karne ya 19. Ilikuwa ni hatua ya pili kati ya hatua tatu za biashara ya pembe tatu, ambapo silaha, nguo na divai zilisafirishwa kutoka Ulaya hadi Afrika. Watumwa walisafirishwa kutoka Afrika hadi Amerika na bidhaa kama sukari na kahawa kutoka Marekani hadi Ulaya. Kufikia miaka 1480, meli za Ureno zilikuwa tayari zinasafirisha Waafrika kwa ajili ya matumizi ya watumwa katika mashamba ya sukari katika visiwa vya Cape Verde na Madeira mashariki mwa Atlantiki. Wahispania walipeleka watumwa wa Kiafrika katika Caribbean baada ya miaka 1502, lakini wafanyabiashara wa Kireno waliendelea kutawala biashara ya utumwa. Walikuwa wakifanya kazi kutoka katika kambi zao katika eneo la Kongo, Angola na kando ya pwani ya magharibi ya Afrika. Waholanzi wakawa wafanyabiashara wa kwanza ya watumwa wakati wa miaka 1600, na katika karne iliyofuata wafanyabiashara wa Kiingereza na Kifaransa walidhibiti karibu nusu ya biashara ya utumwa katika maeneo mbalimbali duniani, kuchukua asilimia kubwa ya mizigo yao ya binadamu kutoka eneo la Afrika Magharibi kati ya mito ya Senegal na Niger. Mwaka 1713 makubaliano kati ya Uhispania na Uingereza yaliwapa Waingereza ukiritimba juu ya biashara ya watu na makoloni ya Uhispania. Chini ya mwamba wa wakati huo, Asiento de Negros, Uingereza ilikuwa na haki ya kutoa makoloni hayo na Waafrika 4800. Mkataba huu wa ugavi ulipewa kampuni ya bahari ya Kusini ambayo malkia wa Uingereza Anne alishikilia kwa asilimia 22.5 ya hisa. Wakati hivi sasa watu wakiwa wanaweka hisa katika makampuni mbalimbali ili kuweza kuhakikisha nao wanapata faida. Hapo awali watu waliweka hisa kutokana na biashara ya utumwa. Pengine si zaidi ya Waafrika 100,000 waliopelekwa Amerika kabla ya miaka 1600.
Kati ya karne ya 17, hata hivyo, mahitaji ya kazi ya utumwa yaliongezeka kwa kasi na ukuaji wa mashamba ya sukari katika mashamba ya Caribbean na tumbaku katika mkoa uliopo Amerika ya Kaskazini. Watumwa weusi waliotekwa Afrika na sehemu nyingine duniani ni baadhi ya kundi la watu waliopitia ukatili mkubwa kuwahi kurekodiwa. Lakini mijadala inaibuka kila siku kutoka mataifa kadha wa kadha na kuhisi bado unaendelea, sema ni kwa namna nyingine tu. Hili nalo tutakuja kulimulika siku nyingine. Jina langu ni Nuhu Suleiman. Usisahau pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Nyika Times, Facebook na YouTube kama Run Tanzania Initiative. Waswahili husema asiyojua maumivu ya leo hawezi kuelewa furaha yetu ya kesho. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Take my people.